Hapa pamoja na Michael Ihera na Goal Listen Muro kuziangazia dakika 45 za kipindi cha kwanza katika fainali jinsi ambavyo ilivyokuwa, na hili ndio bao ambalo la mapema kabisa akilifunga Roger Halu
Moja kati ya watu wa kazi sana kwenye eneo la kiungo.
Na amefanya kazi yake.
Ni mtu ambaye anawalinda, yaani ni moja kati ya watu ambao anailinda back four ya Esperance De Tunis. Ikiwa bahati kwenye harakati za kuokoa mpira ambao ulikuwa unaelekea kwenye lango lao, ameshindwa kufanya clearance, mpira umeelekea kwenye lango lao, na ndivyo ambavyo Ahly wamepata goli la kuongoza. Lakini ni moja kati ya kitu ambacho inawezekana ikawa kinaendelea kumuumiza kwenye eneo la kiungo, kwa sababu yeye ni mtu ambaye unasema jukumu lake la msingi zaidi kama kiungo wa uzuiaji ni kuhakikisha kwamba anaifanya safu yake ya ulinzi kuwa salama, lakini kwenye mazingira kama yale anakuwa pia ni mchezaji ambaye lile eneo hajawa na siku nzuri zaidi kazini, pengine inawezekana akawa anajaribu kurudi na kuona kwamba katika dakika 45 za kipindi cha kwanza kisema kile ambacho amekifanya unaweza kumleta kwenye kiwango ambacho akifiki 60% ya performance ambayo ameonyesha kwenye eneo la midfield. Na kwangu nafikiri alikuwa anastahili pia hata kupata adhabu kutoka kwa mwamuzi kutokana na faulu ambayo alifanya.
Kutokana na tukio lile la kwenda kumwingia Marwan Atia
Ilikuwa ni dangerous play ambayo alikuwa ameenda kuicheza, lakini mwamuzi akawa yupo upande wake na amemwacha, hajampa adhabu ambayo pengine ingeendelea kumtesa zaidi.
mbaya mbaya sana ilikuwa.
Just.